Poland yaiomba Belarus kuwafukuza Wagner Group. Poland na mataifa Baltic yameiomba Minsk kuwafukuza wapiganaji wa kundi la Wagner kutoka Urusi walioingia nchini Belarus baada ya jaribio la uasi lililoongozwa na kundi hilo dhidi ya Moscow mwezi Juni. Waziri wa mambo ya ndani wa Poland, Mariusz Kaminski, amesema kwamba azma yao ni kuyalinda mataifa yao dhidi ya kitisho chochote cha usalama. Anasema kutokana na hili tunakutana Warsaw kujadili hali kwa kuzingatia mataifa yetu na kwa pamoja kuangazia hatua za kuchukua ili kuzuia vitisho dhidi ya raia na vitisho kutoka mashariki, na tutaelezea azma yetu na nia yetu ya kuchukua hatua ili raia wetu wawe salama, alisema Kaminski siku ya Jumatatu Agosti 28 baada ya mkutano na mwenzake wa Lithuania, Latvia na Estonia. Poland inasema maelfu ya wapiganaji wa Wagner wako Belarus inayopakana na Urusi, Ukraine na Poland. Kulingana na Kaminski, baadhi yao ni wahalifu walioachiwa kwenye magereza ya Urusi kwa ahadi ya kupigana katika vita huko Ukraine. Rais Alexander Lukashenko Belarus hivi karibuni alisema angeliwabakisha wapiganaji wapatao 10,000 wa kundi hilo nchini mwake. Hata hivyo, kauli hiyo aliitoa kabla ya kufariki dunia kwa kiongozi wa kundi hilo Yevgeny Prigozhin wiki iliyopita. Kwingineko, Marekani imeishutumu Urusi kwa kujaribu kuwatisha wafanyakazi wa Marekani baada ya chombo cha habari cha serikali ya Urusi kuripoti kuwa mfanyakazi wa zamani wa ubalozi wa Marekani ameshtakiwa kwa ujasusi. Mfanyakazi huyo wa ubalozi anashutumiwa kwa kukusanya taarifa juu ya vita vya nchini Ukraine kwa niaba ya Marekani. Shirika la habari la serikali ya Urusi limeinukuu idara ya usalama ya Urusi ikisema FSB Robert Shonov, raia wa Urusi, aliwasilisha taarifa kwa wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani mjini Moscow juu ya kampeni ya kuandikisha vijana kujiunga na jeshi nchini Urusi. FSB imesema inapanga kuwahoji wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani waliokuwa wakiwasiliana na Shonov ambaye tayari amekamatwa tangu mwezi Mei. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller ameeleza kuwa tuhuma dhidi ya Shonov, ambaye Marekani inasema aliajiriwa na kampuni iliyopewa kandarasi kwenye ubalozi wake, hazina ukweli wowote. Kwingineko, Russia yasema wanachama wote wa BRICS wana hadhi sawa. Mikhail Ulyanov, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika mashirika ya kimataifa, amelilinganisha kundi la BRICS na mashirika yaliyo mfano wake ya magharibi na kusema ndani ya BRICS hakuna kiongozi wa ndani au wa nje na wanachama wote wa kundi hili wana hadhi sawa. Ulyanov ameeleza katika ujumbe alioandika wa muundo wa swali kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani ikiitwa Twitter, tofauti gani kuu iliyopo kati ya taasisi za magharibi, yani kundi la G7, NATO, Umoja wa Ulaya na kadhalika kwa upande mmoja na BRICS kwa upande mwingine. Akaongezea kwa kusema wanachama wote wa BRICS wana hadhi sawa. Je, unaweza kusema hivyo hivyo kuhusu taasisi za magharibi? Katika mlinganisho unaofanana na huo, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov naye pia amesema tofauti kati ya BRICS na G7 au miungano mingine yenye mielekeo ya magharibi ni kwamba wao wote wanaiangalia Marekani. Mwanadiplomasia mkuu wa Russia ameongezea kwa kusema viongozi wa BRICS wanashughulikia masuala halisi, wakati wanasiasa wa magharibi na waandishi wao wa habari wanapendezwa zaidi na kutikisa ndimi zao. Akizungumzia wanasiasa wa nchi za magharibi na waandishi wao wa habari walioizungumzia BRICS kwa dharau, Lavrov alisema hii inaonyesha kuwa wanatikisa ndimi zao tu, wakati sisi tunatumia akili zetu na kushughulikia masuala halisi. BRICS ni jina la kundi la nchi zenye uchumi unaochipukia na kukua. Jina hili linatokana na herufi za kwanza za majina ya Kiingereza ya nchi wanachama ambazo ni Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Katika mkutano wa hivi majuzi ambao uliandaliwa na Afrika Kusini na ulifanyika katika mazingira ya makabiliano makali kati ya Russia na China kwa upande mmoja, mkabala na Marekani na Ulaya kwa upande mwingine, maombi ya wanachama wa nchi sita yalikubaliwa ifikapo 2024. Nchi sita za Iran, Argentina, Ethiopia na nchi tatu za Kiarabu za Muungano wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Misri zitaongezwa kwenye kundi hilo. Wacha nikupeleke kwa Kim Jong Un, mtata anaendelea kuitikisa dunia na kuitikisa magharibi. Kim Jong Un amehimiza juu ya kuimarishwa kwa jeshi la wanamaji la nchi hiyo na kuishutumu Marekani kwa kuigeuza bahari karibu na rasi ya Korea kuwa bahari isiyokuwa na utulivu na yenye hatari ya vita vya nyuklia. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini ameendelea kueleza kuwa jeshi lake la wanamaji linahitaji kuwa macho na kuwa tayari kwa vita. Katika hotuba ya kuadhimisha siku ya jeshi la wanamaji, Kim Jong Un amesema Marekani, Japani na Korea Kusini zilitangaza ushirikiano wa mara kwa mara wa kufanya luteka za kijeshi kuashiria juu ya makubaliano yaliyofikiana kwenye mkutano wa kilele uliofanyika Agosti 18 katika jimbo la Maryland, Marekani. Katika mkutano wa kwanza kati ya viongozi wa Marekani, Korea Kusini na Japan walikubaliana kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi, hasa wakati huu ambapo wanajaribu kupunguza ushawishi wa China unaoongezeka. Wiki iliyopita Korea Kusini na Marekani zilianza luteka za kijeshi kama jibu kwa vitisho vya nyuklia na makombora yanayorushwa na Korea Kaskazini. Pyongyang hata hivyo imeshutumu luteka hizo na kueleza kuwa ni mazoezi ya kujiandaa kwa vita. Vile vile nikisalia hapo kwa mwamba Kim Jong Un, ni kwamba Korea Kaskazini inapanga kulifanya jeshi la wanamaji la wananchi wa Korea KPA kuwa sehemu ya vikosi vya kuzuia nyuklia. Kiongozi wa Korea Kaskazini anasema wakati wa ziara yake ya kamandi ya wanamaji iliyowekwa kwa siku ya jeshi la wanamaji. Anasema kuanzia sasa na kuendelea, jeshi la wanamaji la KPA litakuwa sehemu ya kikosi cha kitaifa cha kuzuia nyuklia chenye jukumu la misheni ya kimkakati, alisema kulingana na KCNA. Kwa kuongezea, Kim Jong Un alisema kuwa matawi yote ya jeshi yatapokea vifaa vipya kwa mujibu wa sera ya kupanua matumizi ya silaha za nyuklia inayolenga kujenga vikosi vya nyuklia. Hakutaja ni vifaa gani anavitaja. Akizungumza mbele ya hadhira, kiongozi wa Korea Kaskazini alisema kwamba mfumo mmoja wa udhibiti wa kamati kuu ya chama cha wafanyakazi wa Korea lazima uidhinishwe ili jeshi la wanamaji la Korea lisalie tayari kamili kwa vita na kuharibu lengo lililoteuliwa na kamati kuu wakati ukifika. Anasema vita sio tu msuguano kati ya magari na vifaa, pia ni msuguano kati ya mawazo, maadili na maadili, alibainisha. Kim Jong Un pia alisisitiza kwamba siri ya maendeleo ya haraka ya uwezo wa kupambana wa jeshi la wanamaji iko katika uendelezaji mkubwa wa uboreshaji wa vifaa na katika kufanya mazoezi katika hali ya mapigano ya vitendo. Kwingineko, taifa la Israeli limewaonya raia wake dhidi ya kusafiri kwenda Ukraine kutokana na uhasama unaoendelea nchini humo. Onyo hilo limetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli siku ya Jumatatu na linaweza kuathiri mipango ya mahujaji wa Hasid ambao kwa kawaida hutembea maeneo yao matakatifu nchini Ukraine katika hafla ya mwaka mpya wa Kiyahudi ambao huadhimishwa mwezi Septemba. Wizara imesema kwenye taarifa, wakati vita vya Ukraine vikiendelea, Wizara ya Mambo ya Nje inaendelea kutoa wito kwa raia wa Israeli kujizuia kabisa kuzuru eneo la nchi hiyo. Raia wa Israeli walioko Ukraine wanapaswa kuondoka mara moja katika eneo lake. Hali ya usalama nchini Ukraine inaleta tishio halisi linaloendelea, ikiwa ni pamoja na hatari ya mashambulizi ya angani au makombora. Kulingana na gazeti la Yedioth, Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli iliutaja haswa mji wa Uman na mazingira yake kama eneo ambalo halifai kutembelewa. Mji katika mkoa wa Cherkasy wa Ukraine ni nyumbani kwa kaburi la mwanzilishi wa Breslov Hasidism, Rebbe Nachman wa Breslov, ambayo huchota makumi ya maelfu ya waumini wa Kiyahudi kila mwaka. Hija hiyo inafanyika ikiwa ni sehemu ya sherehe za Rosh Hashanah, mwaka mpya wa Kiyahudi ambao mwaka huu unaangukia kwenye kipindi cha Septemba 15 hadi 17. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wacha nikupeleke pale Ujerumani. Taasisi ya uchumi ya Ujerumani imeeleza kuwa nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya inatarajiwa kupungua kwa pato lake jumla la taifa kwa hadi asilimia 0.5 kwa mwaka 2023. Hali hiyo imetokana na viwango vya juu vya riba, bei za nishati zilizoongezeka na mauzo duni ya bidhaa za nje. Kwenye ripoti yake mpya, taasisi hiyo imesema uchumi wa Ujerumani umeathirika hasa kutokana na siasa za kikanda kama vile mzozo wa Ukraine na mivutano yake na China. Taasisi hiyo ya uchumi inatabiri kuwa pato jumla la Ujerumani mwishoni mwa mwaka huu 2023 litakuwa sawa kama ilivyokuwa mwaka 2019. Kwa wastani, taasisi hiyo ya IW inatarajia kuwepo na watu milioni 2.58 wasiokuwa na ajira mwaka huu, idadi hiyo ikiwa ni watu 160,000 zaidi ya mwaka uliopita. Hali hiyo itasababisha kiwango cha ukosefu wa ajira kuongezeka hadi asilimia 5.5. Kwa ujumla, kiwango cha mfumuko wa bei mwaka 2023 kitakuwa chini kidogo ya kiwango cha mwaka uliopita kwa asilimia 6.5. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.